Kati ya Fei na Mudathir mimi naondoka na Fei.
Kwa nini Fei?
Fei ndo namkubali zaidi kuliko Mudathir.
Kama mwana Zanzibar ukamfikishia ujumbe kuhusiana na yeye na Zuchu mahusiano yake, unaweza kumwambia nini?
Wafanye waoane.
Eh?
Wafanye waoane ndio ndoa ipite tu.
Ndoa ipite. Na wewe?
Ndio, wafanye taratibu na kama maadili yetu ya Kizanzibari yanavyoelekeza, wafanye mambo ya masuala ya ndoa ili mambo yawe vizuri zaidi.
Kutoka visiwani Zanzibar unawaona mbele ni mashabiki wa Nasibu Abdul Diamond Platnumz, lakini pia ni mashemeji zake bwana eh? Ni mashemeji kwa taarifa za mbali, ni mashemeji. Kwa ngoja tuwasikilize maoni yao ni yapi kulingana na siku ya leo ambayo Diamond atakuwa na perform pale katika uwanja wa Amani. Mambo vipi mzee wangu?
Poa.
Mambo yako fresh?
Kama kawa.
Bwana, kwanza baada ya kusikia Diamond ndo anakuja kuperform hapo katika uwanja wa Amani siku ya uzinduzi wa uwanja huo, ulikuwa na hali gani na ulijisikiaje kwanza?
Kwanza nilijisikia fresh kwa sababu Diamond ni mshabiki wetu, ni msanii mkubwa ambaye tunamuona tu kwenye TV. Kwa hiyo leo tutapata nafasi ya kumuona live bila chenga. Tunajisikia vizuri.
Vizuri. Labda pengine kwa upande wa ushemeji sasa tuje. Tetesi za kwamba Diamond anatoka na Zuchu huku Zanzibar huwa zinasambaa.
Ndio sana, na tunaona kwenye mitandao ya kijamii, tunaona na nyimbo zao wanavyo nini, tunaona kila kitu.
Mwanangu, tuje na wewe kwako hapo. Tutakuwa tunapiga kote kote. Hizi tetesi za Diamond kutoka na Zuchu, wewe ulizipokeaje?
Mimi nilizipokea vizuri kutokana kwamba Diamond ni msanii mkubwa na Zuchu naye pia ni msanii mkubwa. Kwa hivyo wakiunganisha mambo fulani pale, kwa hiyo itakuwa vizuri zaidi.
Sasa kwa namna ambavyo mnajua mahusiano ya Diamond ambaye amepitia, kwa sababu unajua Diamond amesha date na wasanii na mastaa wengi wa kike. Kwa ile hali ambayo mnaona kwa mfano Tanasha kashapita, sijui kina nani, kina Jokate enzi hizo, kina Wema Sepetu. Kwa nyie mlivyoipokea sasa kwamba Zuchu sasa anaenda kuwa na Diamond, hakuna hali iliyokuja kama mbaya labda kuona huyu afu sisi maadili ya Kizanzibari?
Hakuna hali mbaya yoyote iliyojitokeza kwa sababu jinsi za we Diamond alivyokuwa amepita nao na alivyokuwa sasa hivi, unamuona jinsi sasa hivi pengine anahitaji sehemu ya kutulia kwa
Pale tofauti.
Ya kutulia.
sababu na pale inaonekana amewezwa.
Sasa hivi mnadhani kitu gani ambacho Zuchu kamshikia Diamond? Kwa sababu unajua watu wengi, haya yamekuwa ni maswali mengi kwa watu wa bara. Wanajiuliza hivi Diamond katoka na kina Zari, katoka na kina nani, lakini kakwama kwa Zuchu. Nyie kama ambao mnatoka hapa mnawajua nyewe wasichana wa huku ama wadada wa huku, wanawake wa huku mnawafahamu. Mnadhani kitu gani ambacho mnahisi Diamond kadata kwa Zuchu?
Kutokana na watu wa huku kidogo wametulia, kwa maana Diamond naye ameweza kutokana na kwamba wanawake wa huku wametulia zaidi.
Yani ile kwamba ni watulivu, yani hawana mambo mengi.
Ndio. Hawana mambo mengi tofauti na wanawake wa kibara.
Hivi kweli au marashi yale manini mnasemaje zile?
Marasha kaka.
Marashi ya
Mautundu mengine hao ndio yamesababisha. Hebu tuambieni bwana.
tundu mengi.
Mautundu gani? Hebu tuambieni nyinyi ndio mna experience na watu wa huku. Wana vitu gani vya ziada tofauti na wanawake wengine? Kwa sababu tunaona mtu akinasa kweli amenasa. Yaani mpaka Diamond anasa kwa Zuchu, maanake kuna namna hapa Zanzibar hapa.
Mimi siwezi jua kwa sababu mimi mwenyewe nakubali wa Bongo.
Eh? Wewe mwenyewe umedata kwa watu.
Ndio nakubali kwa wabongo, lakini Zanzibar bado
Hawajadili nao.
sijajua vipi walivyo.
Okay, hujawajua vizuri.
Ndio. Ndio.
Lakini kanasa tayari.
Ndio.
Na ushemeji unaendelea sasa.
Kwa sababu hayo ni mapenzi, unaona? Na mapenzi huwezi kumchagulia mtu wapi, na mtu anaweza kanasa popote pale. Unapozani pale ndipo kumbe mwenzako anaweza kanasa hapo hapo.
Vijiweni mkiwa mmekaa kama washikaji, inapokuja hii mada ya Zuchu na Diamond, watu wengi wao wanakaa upande upi? Yaani waga wanakaa ipi? Yaani kusupport ndoa ipite au bwana ndoa isipite bwana?
Kila mmoja na uoni wake katika kijua anavyosema. Mimi na support kwamba ndoa ipite kwa Diamond na Zuchu. Ndio.
Okay. Tuzungumze kwenye upande wa huyu Diamond. Wewe umesema ni shabiki yake mkubwa. Kitu gani ambacho amekuvutia zaidi katika huu mwaka 2023, lakini pia umempenda tangu lini, yani kwa shabiki yake ndakindaki, na kitu gani ambacho hasa huwa unajivunia kwa Diamond kwamba mimi ni shabiki wa Diamond lakini bado hanidisappoint? Tuanze hapo.
Kwanza Diamond anakuwa anaenda na wakati, anaendana sana na vijana kama sisi, yani anapiga ule mziki wake moja kwa moja Unatugusa sisi vijana kama sisi. Kwanza alafu maisha yake vile alivyotokea nini, anajua amepambana mpaka kufikia pale alipo. Kwa hiyo tunamsupport yani na tunamkubali.
Kwa mwanetu ni hivyo hivyo au kuna kitu cha ziada?
Ndio hivyo hivyo, Diamond mimi ndo mshabiki wangu. Yani ndo msanii wangu mkubwa Diamond. Yeye mwenyewe anajua.
Anakuinspire. Anakuinspire kweli kweli.
Diamond nyimbo zake zina uhakika, nyimbo zake Diamond.
Sawa, ukipewa nafasi ya kuzungumza naye pale katika performance, akimaliza kuperform au kabla katika uwanja wa Amani, kitu gani ambacho kimoja unaweza kumwambia kama ujumbe wa kuwafikishia watu wawili, yeye na Zuchu? Yaani kama ujumbe wewe kama mwana Zanzibar ukamfikishia ujumbe kuhusiana na yeye na Zuchu, mahusiano yako, unaweza kumwambia nini?
Wafanye waoane. Wafanye waoane ndio kubwa, ndoa ipite tu.
Ndoa ipite. Na wewe?
Ndio wafanye taratibu na kama maadili yetu ya Kizanzibari yanavyoelekeza, wafanye mambo ya masuala ya ndoa ili mambo yawe vizuri zaidi kuliko kuendelea kuwa kama vile na kwa ilete picha nzuri kwa maadili yetu.
Wakina Zuchu ni mtaa gani?
Zuchu Magomeni.
Ah, ni Magomeni hapa hapa.
Ndio.
Hatuwezi tukaenda mwanangu tukapaona tukaona hata mtaa bwana, huu ndio mtaa ambao Zuchu alizaliwa. Shemeji yenu. Anaweza kuona kwamba ni mbali sana na hapa tulipo.
Sio mbali sana lakini mimi si hujui uzuri kwa sababu mimi so hapa. Mimi
Ah, ila kazaliwa Magomeni. Tutaenda kupatafuta tuangalie mpaka Diamond kanasa. Huo mtaa ukoje na watu wakoje, yani mpaka kanasa kiasi hicho. Umefanana na Mudathir haya bwana.
bana, asante sana.
Yaani mnaendana.
Asante sana.
Leo sasa Mudathir mdogo wake kumbe.
Mdogo wake huyo.
Hamna.
Mdogo wake huyo, mdogo wake huyo. Pia mimi mshabiki wake.
Sasa mimi nataka ni mshabiki yake. Mimi nataka tufanye kitu kimoja, challenge moja hapa. Nakupa wewe mic umoji huyu kuhusiana na Mudathir, au wewe nikupe moji huyu.
Mimi sijui kumbo jini.
Mfanyie interview, muulize maswali ambayo unajisikia wewe kumuuliza.
Okay.
Nikupe. Hebu muulize hata swali moja.
Bwana usiniulize maswali.
Muulize sana, kuuliza kama anavyokuuliza mimi, yeye akuulize wewe.
Mimi kuja sijui ndo kama najibu maswali hata mtaka.
Hebu muulize swali kuhusiana na Mudathir. Muulize.
Okay, yo Kijo Boy, vipi?
Poa.
Vipi Mudathir Yahya unamwonaje pale Yanga? Vipi anafiti kwa Yanga au aendelee atafute timu nyingine ya kwenda?
Mudathir kwa Yanga anafiti sana, tena anacheza vizuri na kiungo mzuri, lakini ikitokea timu ambayo kubwa zaidi kuliko Yanga anaweza akaenda kutokana na maslahi ambayo atayopata yeye mwenyewe.
Kwa mtazamo wako wewe unahisi timu gani nyingine kubwa zaidi inayomfaa Mudathir Yahya?
Aende Al Hilali huko, anaweza hata kwenda huko.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako wewe Al Hilali anaweza kufiti zaidi kuliko Yanga?
Kufiti anaweza kufiti japokuwa sio zaidi, lakini akizidi kucheza katika ile timu ndo atafiti zaidi.
Ndio, asante sana.
Ngoja muulize kuhusiana kati ya Fei na Mudathir. Yeye anaondoka na nani? Wakimpa moja.
Mimi naondoka na Fei. Kati ya Fei na Mudathir mimi naondoka na Fei.
Kwa nini Fei?
Fei ndo namkubali zaidi kuliko Mudathir.
Sawa bwana, umetisha mwanangu, najua. Nataka niwaulize leo wanakutana Fei, Mudathir wakiwa timu moja, huku wanaenda kukutana na wataalamu wengine kwa sababu leo wanacheza timu ya Zanzibar Heroes na Kilimanjaro. Tuambie kwanza mchezo utakuwaje?
Mimi nahisi mchezo utakuwa kwanza wa kishindani zaidi kutokana na tuna ushabiki ni mkubwa sana wao pamoja na sisi. Nahisi mchezo utakuwa mzuri wa shindani na burudani itapatikana pale.
Sawa bwana, wametisha sana wanangu. Salamu moja tu kwa wachezaji wenu ya mwisho kabisa.
Salamu kwa wachezaji wetu, wacheze vizuri leo. Tunatarajia kwamba Zanzibar leo itashinda na Kilimanjaro tutawafunga.
Sawa bwana, lakini ule uwanja umeona?
Uwanja tumeuona, Mwalimu Hassan Ali Mwinyi kajitahidi sana, tunampongeza rais wetu, tunamuomba aendelee kuwepo madarakani. Ndio.
Atuboreshe nchi yetu zaidi.
Au sio? Ah bwana, shukrani sana wanangu. Haina noma.
Haina no.